Mazingira ya kuondokewa kwa rafiki yetu, mpendo wetu, ndugu yetu ambaye pia ni msanii wa Bongo Flava Maunda Zorro yameanzia mbali zaidi, na taarifa ni kwamba Maunda Zorro alianzia hapa kwenye baa hii ambapo alikuwa akifanya karaoke. Sasa tumeweza kufika hapa kwa ajili ya kuzungumza na mazingira ambayo pia aliondoka kwenye mazingira gani, lakini pia amekuwa ni mtu ambaye anafika hapa mara kwa mara, lakini pia tutazungumza na meneja ambaye pia ni mhusika wa maeneo haya, aliondoka kwenye mazingira gani Maunda Zorro. Karibu mtazamaji wa Carrymastory TV kwa ajili ya kupata exclusive na update zote ambazo pia zinamhusu marehemu msanii wa Bongo Flava Maunda Zorro. Brother, mambo vipi?
Eh bana, poa.
Uko poa?
Kwanza poleni pia na nyinyi kwa sababu nadhani tumempoteza mtu ambaye nyinyi anawahusu na kila mmoja anawahusu, anaihusu familia, anaihusu tasnia, anamuhusu kila mtu mmoja. Kwa hiyo cha kwanza tupeane kwanza pole wote.
Asante sana, pole ya wote.
Pole ya wote kabisa. Yeah.
Sawa, unaitwa nani labda pengine?
Mimi naitwa Mbwana Hamisi, ndo manager hapa Grand Norasco, maeneo ya Mji Mwema, iko Kigamboni, ambapo pia sio mbali na marehemu ambapo alipokuwa anaishi, kwa sababu Toa Ngoma barabara yake ni mbele tu hapo. Na hata ukiangalia pia kwa mzee wake mitaa ya Kisota hapo pia sio mbali na hapa. Kwa hiyo hapa ndipo ambapo marehemu alipotokea. Nadhani walikuwa wametokea, walikuwa kama watu 10, 15, kwa sababu ilitulazimu hata kuwafanyia setup yao, na walikuja, nadhani walikuwa wamekuja na sare. Inaonyesha kama hawakutoka kwenye harusi basi watakuwa walitoka kwenye shughuli fulani maalum, au ikiwezekana hata msiba. Kwa sababu walikuja hapa wana malemba na nini, yani mavazi fulani ambayo sio ya batani, sio kwamba yani wamekamia wamekuja ile batani, no. Kwa hiyo walikuja kama mpaka muda fulani tukasema let's labda wamekuja kwenye kikao na nini, lakini kwa tetesi ambazo tumezisikia kama wametoka msibani au kwenye jambo fulani.
Ilikuwa saa ngapi wakati umekuja?
Walikuja tokea saa 11 jioni, kuja tokea saa 11 jioni, 11, 12, na walikaa kaa hapa.
1 jioni.
Sasa mimi huwa kila Jumatano nina programu ya karaoke hapa Grand Norasco. Kwa hiyo wale walivyoona ile program pia inaendelea, na mwenyewe kwa sababu yupo kwenye hiyo industries, kwa hiyo ikawa kama amepata mzuko, kwa sababu huwezi amini hata hiyo anasemekana kwamba alitoka msibani, lakini hapa hakuwa na ishara yoyote kwamba ni mtu ambaye ni kama amesahau au amekuja kurefresh na kile ambacho kilichotokea nyuma au huko ambako ametoka. Kwa hiyo wakawa wamekuja kurefresh, ndo wakaja wakawa wamekutana na hiyo program ya karaoke ambayo mimi niko nayo kila Jumatano hapa Grand. Kwa hiyo ilipofika kweli aliomba lile daftari la kuandika nyimbo, akaandika nyimbo ile ya kwake kabisa, niwe wako. Ushaona? Nataka niwe wasi umaskini na nini, umeona? Na uwezi amini, kawaida ya program za karaoke zinapokuwa, mtu huwa anaandika nyimbo ya role model, yani ambaye msanii anayemkubali. Lakini huwezi amini, Mungu pia ana yake. Inawezekana labda yeye nafsini mwake au ilipangwa kwamba aperform nyimbo yake kwa mara ya mwisho. Ushaona, maana hatujui ya huko ambako tunakoelekea. Kwa hiyo aliperform nyimbo yake mwenyewe live, akawa na aliperform nyimbo moja, japokuwa bado alikuwa anahitaji yule mzuka na nini wa kuendelea kuwepo, lakini nadhani kwa sababu walikuwa kama wametoka safari, kwa sababu inaonyesha walikuwa bado hawakufika huko ambako hata majumbani kwao.
Perform nyimbo moja tu.
Kwa design kama walikuwa wamekuja kuvunja kamati, kitu kama hicho. Ushaona? Kwa hiyo alipopata ule mzuka wa kuperform, akawa ameperform nyimbo yake mwenyewe kabisa. Ushaona, akaandika kwenye daftari. Yani alifuata ule utaratibu, hata ule ustari aliweka pembeni, kwa sababu alikuwa anajua hii sio special performance, hii ni karaoke, na karaoke huwaga watu wanaandika nyimbo, zamu yako inafika una perform. Mimi nakuja kuangalia ile nani list ya nyimbo, naona Maunda ameandika nyimbo yake, akaanza akapewa mic, akawa ana perform kwa furaha kabisa na kushow love na watu, ana hug na watu na nini, yani unajua ile wadau wanastuka wanakuja kusikia mbona vocal, na sometimes karaoke ni live, unajua. Wanasema mbona kama hakuna kitu tofauti, ni mwenyewe ndo watu ile, unajua star hajifichi. Mwenyewe mwenyewe. Kwa hiyo hata watu wakati wanamfuata pia alikuwa mwenyewe pia bado ana show nao mapendo pia, kwa sababu anaona niko kwenye sehemu ya kazi yangu, lakini niko sehemu ambayo pia ni ya burudani. Kwa hiyo hakuwa na The way ambavyo Maunda hanaga nani pose ya kusema kwamba hiyo nadhani kila mtu anaifahamu. Na ndio maana hata wakati ana perform hakutaka hata kukaa. Yaani akae ile si katulia kama wengine wanavyofanya, wamejificha mausoni manini au wamejibana hataki kujulikana, japokuwa anasikika anaimba, lakini yeye alinyanyuka alipokuwa amekaa, akaanza akasimama sehemu fulani kwa ajili ya kuface screen pamoja na maandishi yale, yani watu wamuone kwamba ni yeye mtu ambaye anaimba. Kwa hiyo yani alikuwa yuko very happy kabisa.
Sawa, kabla hujaendelea, Maunda ni sehemu ambayo utaratibu wake mara nyingi huwa anakuja hapa, au ilikuwa ni siku hiyo hiyo tu ndo mara ya kwanza amekuja?
Yani sisi kitu ambacho kinatuuma, tumempoteza mdau ambaye kwa mara ya kwanza amekuja, lakini alikuwa yani ameonyesha kabisa ni sehemu ambayo ameipenda, kwa sababu hata ushirikiano na watoa huduma ambao walikuwa wanampatia huduma, yani wote kila mtu alikuwa anafurahia jinsi ambavyo akifika mezani kwake na mwenyewe jinsi ambavyo alivyokuwa na furaha, unajua eh? Kwa hiyo sisi ukiacha pia swala la vitu vingine vyote, lakini tumempoteza mdau ambaye tulitarajia kesho na kesho kutwa angeweza kuwa mdau wetu zaidi na zaidi kwa na kutuletea pia wadau. Na pia unajua sehemu ambapo kwenye biashara yako hata dukani kwako kwa mangi fulani akienda kuwa anaenda kununua mkate au unasema nani hapa anakujaga kununua mkate hapa, ujue kiasi kwamba kuna value fulani inaongezeka. Kwa hiyo sisi kinachotuuma kwanza ni hicho, kumpoteza mtu ambaye kwa mara ya kwanza, sijui kama labda atakuwa alikuja, labda ndo alikuja kwa mara ya pili, kuona kwamba kwa sababu ni sehemu nzuri. Ushaona, na ni nzuri kwa kama nyinyi wenyewe ambavyo mnavyoona, sehemu ambayo classic ya unyama mwingi vijana wanaita. Kwa hiyo alipapenda kiasi kwamba hata yule host alikuwa na run ile program ya karaoke, yeye ndo mpaka dakika mwisho alimsindikiza mpaka kwenye gari. Kwa hiyo kwa yule mtu ambaye alikuwa anaona kwamba let's say labda Maunda kwa sababu alikuwa sehemu ya starehe au alikuwa bar au alikuwa Grand Norasco, basi anatumia kilevi, basi atakuwa labda aliondoka na hali ambayo sio nani kabisa, yani mawazo ya watu wengi.
Mawazo ya watu wengi.
Lakini hicho kitu naomba niwathibitishie, mimi ni Muislamu na niko kwenye funga, ni kwamba aliondoka yuko poa kabisa. Hata wakati anaingia barabarani, yani ni mtu ambaye aliagana na watu. Wenyewe wanajuaga kwamba ukishakula vitu vyetu kuaga inakuwaga shughuli, unajua unashangaa tu mwamba alikaa hapa, mbona tumuoni, kaondoka zake. Lakini yeye alikuwa yuko poa kabisa, ameagana na watu. Hosti wangu mpaka akamtoa mpaka nje kwenye gari, akaingia, bana poa poa bana, asanteni, nashukuru, tuko pamoja. Na kwa bahati nzuri wale ambao walikuja nao nadhani kila mtu alikuwa amekuja na chombo chake cha usafiri, kwa hiyo wakawa wametawanyikia kutokea parking maeneo yetu. Ushaona? Yeah.
Sawa. Okay, na imani pia taarifa wewe sijui wakati baada ya kuondoka hapa Maunda, wewe taarifa umeanza kuziona kwenye mitandao ya kijamii kwamba amepata ajali, au ulipigiwa simu na mtu kwamba Maunda baada ya kutoka ofisini kwako hapa amepata ajali huko alikokuwa anaelekea?
Kwanza wakati yuko hapa kuna baadhi, yani wakati ana perform, kwa sababu alipomaliza ku perform nyimbo yake sio kwamba ndo aliondoka, alibaki. Kwa hiyo sisi waga tuna kawaida ya kuchukua zile clip na kuziweka kwenye status zetu. Sasa kwa sababu watu walishajua kwamba Maunda yuko wapi, yuko, na ndio maana hata kutambulika pia ilisaidia pia. Ndio maana tunasemaga mitandao kuna muda inajenga, kuna muda inabomoa. Watu walivyoona, kwa sababu kwa jinsi ajali ilivyokuwa, watu walivyoona jinsi ambavyo marehemu alivyokuwa amevaa, na wakiangalia status ya mwisho ambayo sisi tuliposti kwamba Maunda yuko hapa leo, ambayo ilikuwa ni saa 3 na dakika 47. Hiyo status ndo ambayo ilipostiwa kwamba Maunda ana perform, ushaona nyimbo yake na nini, na alikubali kushutiwa na nini, akasema haina shida. Ikapostiwa hiyo status kwenye page ya host, aliposti kwamba Maunda yuko hapa. Kwa hiyo watu wengi pia walikuwa na attention, kwa sababu ilikuwa bado mapema, pia walikuwa na attention, Maunda yuko Grand Norasco. Na ndio maana hata mtu ambaye alipiga simu ambaye alikuwa kwenye eneo la tukio live kwa mujibu wake, tokea tukio linatoka, sababu alikuwa anapita kwa miguu eneo hilo. Mi of course nilimbishia mara kwanza, kwa sababu Maunda alikuwa amekuja amevaa gauni jeupe kama sare fulani zile ambazo alikuwa amevaa wote pale. Lakini baadaye, kwa sababu mimi nakuwa muda mwingine na shughuli nyingi za kuzunguka huku na huku, lakini baadaye alitoa, ndo akabaki na kile kigauni cheusi.
Na hicho kigauni cheusi ndio ilikuwa saini kubwa ya watu pia hata pale kwenye ajali ya mtu kupiga direct muda ule ule, wenyewe wanasema ilikuwa moto kabisa. Mtu akapiga bana, Maunda amepata ajali hapa.
Alikupigia wewe?
Alipiga simu hapa.
Ilikuwa ni nani, alijitambulisha ni nani labda?
Ye jamaa tunamfahamu, anaitwa Mapromise, kadogo fulani hivi. Anaitwa Mapromise. Naye ni mdau wetu pia sana, ambaye anakaa mitaa hiyo hiyo pia. Ndio maana alikuwa hata anatembea tu kwa miguu, ndio maana aliweza kushuhudia. Kwa hiyo ina maana yeye aliona pia status, kwa sababu sisi tuna mfumo wa database ya watu wetu kuona matukio yetu. Kwa hiyo ina maana yeye hata alipofika kwenye ile ajali direct, huwezi amini, alipiga simu moja kwa moja hapa ofisini, alimpigia DJ wangu Fanta, akamwambia bana Maunda amepata ajali. Mimi nikasema hizi sio kama mambo ya rumors, yeye amejuaje moja kwa moja na mambo ya ajali? Nikasema bana hapana, ilibidi mimi nitoke tena nimpigie. Nikamwambia amevaje? Akamwambia ana nywele kama za bambucha na amevaa kigauni cheusi. Mimi nikaa nimemkatalia kwa sababu mimi dakika mwisho mpaka napishana pishana naye hapa, alikuwa bado yuko kwenye ile sare yao, yale magauni yao ya shughuli yale, ushaona. Nikamwambia hapana, ni Maunda amevaa gauni nyeupe, amefunga na kilemba. Hiyo mtu ambaye kaeka hizo bambucha na hiyo kigauni cheusi hapana. Akasema, basi inawezekana ni kweli. Lakini sasa imeendaenda jamaa, tukaja kujiridhisha zaidi ni baada sasa ya kutaka sasa kufuata mawasiliano yake. Yule host akawa na namba yake. Ushaona, ilibidi aipige ile namba. Kwa bahati imepata msamaria mwema, moja kwa moja yule jamaa akatoa ripoti akasema kwamba hapa tunatoka eneo la tukio tunaelekea Kigamboni polisi na kuingia hospitali kwa ajili ya kuhifadhi mwili kwa sababu marehemu alipata umauti pale pale eneo la ajali. Kwenye gari kulikuwa na document zake ambazo zilikuwa zinamuonyesha kwamba ni Maunda, ni Maunda. Kwa hiyo tulivyopata pia na ile simu, ilibidi tumwagize host wetu aende akathibitishe. Alishindwa kwenda pale kwa sababu pia tunaishukuru serikali yetu ya Kigamboni au serikali kwa ujumla. Kiukweli huduma pale eneo la ajali brother ilitokea kwa uharaka sana sana sana. Hata dakika 10 15 hazikufika. Zilifika breakdown mbili kwa ajili ya kuichomoa ile gari chini ya cabin ya ile lori. Lakini ilifika gari ya polisi, ilifika pia na ambulance. Lakini sasa kwa sababu ajali ilikuwa ni mbaya, unajua gari ndogo ikikutana na gari kubwa, maisha jinsi ambavyo yanavyokuwa, ilikuwa ni mgandamizo kabisa. Kiasi kwamba ilikuwa ni kuchomoa, na mnapochomoa ilikuwa ni kazi kidogo, lakini ushirikiano eneo la tukio ulikuwa ni mzuri na ni mkubwa sana. Of course tunalishukuru kwa hilo. Pale hata dakika 10 au 15 nadhani hazikuisha. Marehemu alipata msaada. Yes.
Sawa. Okay, tumekuwa na nafasi nzuri kama tulivyokuahidi kwamba tunakusogezea update zote ambazo pia zinamhusisha marehemu ambaye pia yeye alipata ajali, lakini pia kama nilivyokuambia kwamba tulikuwa tunazungumza na manager wa baa hii ambayo pia Maunda Zorro alikuwepo kwa ajili ya kufanya karaoke baada ya kutoka katika mambo yake. Bila shaka kama ulivyosikia alisema alikuwa anatoka kwenye shughuli kama si msiba, aliweza kufika hapa na baadhi ya marafiki zake. Mimi naitwa Roger Masori, asante sana. Lakini pia wanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, lakini pia tumuombee Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu pema peponi. Amin.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.